Baada ya siku 2 Sifa Bonaventure Bujune na producer wake kuachiwa kwa dhamana, basi leo maajabu, Sifa Bujune baada ya kutoka gereza la Rwanda kule alikaa siku moja, leo anataka arudi gerezani akawaone wanawake wenzie kwa kichache alichonacho. Je, una lolote mdada?
Ninalo lolote kwa ufupi. Kwanza namshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu sana sana kwa kama nilivyosema kwenye klipu nyingi kwamba kuniamini nipite hapa katika kutengeneza Tanzania yenye usawa, akaniamini na mimi akataka na mimi niweke historia walau kwa uchache. Namshukuru Mungu sana. Basi hivi ni vichache ambavyo nimetaka nikaone watu wa Mungu kule, kwa sababu nilimshukuru Mungu sana kwa ajili ya kwenda kule baada ya kuona mazingira yalivyo, sabuni za shida ndio zipo, lakini naongea hivi kama kuhamasisha mtu mwingine pia ambaye unaweza kaona kwamba na kule nako kuna watu ambao hawapo na uhuru wa kufanya kazi.
Na hata hivyo kule ni nyumbani pia.
Kabisa kabisa.
Kwa sababu Sifa kule tulikuwa tunajua ni sehemu ya wezi, vibaka na nini, lakini wewe uliiba nini?
Sikuiba kitu.
Basi kule ni yoyote ambaye anaweza kaingia.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo ni vizuri kutunza mazingira ya nyumbani na kutunza familia Yeah, endelea.
kabisa ya nyumbani. Nyumbani usiwe mgeni. Ukifika nyumbani usiwe mgeni. Kwa hiyo ni kweli ni kichache, lakini kwa sehemu nimesema tu pamoja na mapambano yote yaliyoendelea endelea, basi baada ya kupatikana kichache sana nimesema basi ndio nikaone wenzangu, hata kama ni kidogo, lakini nadhani itakuwa vyema tu.
Utajisikia vizuri wala.
Utajisikia vizuri. Basi nisiwe na mengi ili tuweze kuwahi kule, tusije tukawachelewa.
Basi na sisi kama dada zake Sifa, sisi tunataka tukaone familia yetu kule, kwa sababu tunajua kule ni kwa wote, hakuna aliyeandikiwa kule, bali kila mtu anajikutamo yumo. Wengine wanaingia kwa makosa, wengine wataingia kwa kusingiziwa, wengine wataingia wengine wataingia kwa sababu ya kutafuta usawa kwa binadamu wote Ni hayo tu.
kwa kuonewa, kabisa. Amen.
Tunaweza kwenda sasa.
Amen.
Sasa nimejua kumbe ilionekane ni mtu lazima uwakalie watu na wakilalamika unawafinya kweli. Hii ni kwa sababu
mnatuona nyani.
Bandari hatarini, wananchi tukilia tusikilizwe. Hii ni kwa sababu
mnatuona nyani.
Ngorongoro ndugu zetu wanahamishwa kwa nguvu. Hii ni kwa sababu Ina maana wageni wana thamani kwenye nchi kuliko wenyeji.
mnatuona nyani. Mnatuona nyani.
Na kijana mdogo kang'olewa meno na maskari. Hii ni kwa sababu Masai ndugu zetu wamelia kila kilio, lakini hawasikilizwi.
mnatuona nyani. Mnatuona nyani.
Imefika mahala Tanzania kila anayepinga dhuluma anaitwa mkaidi, anaharibu amani ya nchi, mara mchochezi. Hii ni kwa nini?
Mnatuona nyani.
Mbarikiwa amelalamika mtoto ameuawa, lakini mmepuza.
Mnatuona nyani.
Amepiga kelele zilizo na simanzi, mmempa na kesi.
Mnatuona nyani.
Ushahidi uliotolewa hauendani na kesi. Hii ni kwa sababu Pamoja na kulalamika viongozi mko kimya.
mnatuona nyani.
Hii ni kwa sababu
mnatuona nyani.
Kwa mujibu wa katiba viongozi ni wawakilishi wa wananchi, lakini wananchi tunalia, kero zetu hazisikilizwi. Jamani, ni kwa nini?
Mnatuona nyani.
Bidhaa ziko juu, kila kitu kimepanda. Hii ni kwa sababu Maisha ni magumu, kodi ziko juu.
mnatuona nyani.
Ni kwa nini?
Mnatuona nyani.
Sasa umeme kukatika ni jambo la kawaida. Jamani, kuna nini?
Mnatuona nyani.
Kazi zinasimama kwa umeme kukatika, mbona ni hasara?
Mnatuona nyani tu.
Wananchi tunalia maumivu makali, vilio vyetu hakuna awezaye kusikia. Aliyebaki hapa ni Mungu tu kuokoa jazi letu lisizame. Ewe Mwenyezi Mungu utuokoe, maana uliyebaki ni wewe tu.
Ewe mama, tunakuomba tuangalie, utusikilize kwa shida zetu tulizonazo.